Maombi ya mtu mnyofu, mtu ambaye amekubaliwa na Mungu, ni furaha. Ombi langu ni kwamba maombi ambayo tutaomba hii wiki ya kufungua anga yalete furaha kwa Mungu. Maana furaha ikishashuka, Mungu atashusha uchumi. Furaha ikishuka, atafungua kazi kwako. Furaha ikishuka, atakumilikisha kile ambacho uko nacho. Kumbe maombi yanaweza kutibua furaha ya Mungu ili iweze kuachilia heshima yako. Maana Mungu hawezi kubariki penye manunguniko. Mungu hawezi kushusha mali kwenye shida. Mungu hawezi kushusha mali kwenye masimango. Mungu anashusha mali ambako kuna furaha ndani mwake. Leo nataka tu nikwambie hivi, utaambukizwa furaha anga litakapofunguka. Maombi ni furaha na wala sio mateso. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakapokufungua leo, utakapoenda kuomba na kumwambia Mungu juu ya haja zangu, utakapoenda angusha wakuu wa anga, yale maombi yatapeleka furaha kwa Baba, lakini baadaye atapeleka uchungu kwa wakuu wa giza. Maana baada ya furaha kwako, kwa mapepo itakuwa ni kilio na kusaga meno. Sasa wanakuwekea uvuguvugu ya kwamba wewe uamini ya kwamba kwa sadaka unaweza toboa. Ngoja nikupe mfano. Kuna makanisa ama kuna aina ya wachungaji. Mshirika anayetoa sadaka sana, hata kama ni mchawi, atamtetea. Bwana Yesu asifiwe. Utaona mshirika mmoja anamtoa out sana mchungaji, na mchungaji anakuwa mpole sana juu ya yule mtu. Jua kwamba mkuu wa anga pale anafanya kazi kwa kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe nataka nikwambie hivi, kama kuna mkuu wa anga ni rafiki yako, hata kama anakupaga hela, fukuza.
Ndio. Yes.
Utakuja kunishukuru kesho. Kama unaona kuna mkuu wa anga, hata kama amekuajiri kazi, usikubali kufata matakwa yake. Wewe unaona mtu anakupa limitation mpaka kuabudu, mpaka ibadani anakupangia masaa. Huyo ni mkuu wa anga huyo. Kama kazi ile ni ya Mungu kweli, itakupatia hata masaa ya kuabudu. Kama ile ndoa yule mume ama mke ni wa Mungu kweli, hata kuzuia kwenda kwenye maombi. Ukiona tu unazuiliwa kwenda kwenye maombi, unapewa limitation, jua mkuu wa anga anafanya kazi kwako. Sasa wewe ndio utachagua mawili, uoge ama upige passport.